Moja nisomee tafadhali. Waebrania 2:11.
Waibrania 2:11 Biblia inasema, maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja.
Aha. Aha.
Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake, akisema, nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, katikati ya kanisa nitakuimbia sifa.
Bwana asifiwe. Anasema yeye aliyetakasa hataona haya kumwita Kamau na Jesus kwamba ni brothers. Umesikia? Yeye mwenye kutakasa, rudia tena. Usiseme kwamba hicho kitabu nimetoka nacho Junga. Ni Biblia.
Maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia
Yeye atakasaye, yani Kristo mwenye kututakasa na sisi wenye kutakaswa. Umesikia? Yeye aliyekutakasa, ndio maana sasa unaitwa mtakatifu kwa sababu ya huyo mtakatifu alikutakasa wewe. Mpaka leo ni mtakatifu, pamoja na mwenye alitakaswa kwa mtakatifu.
wote pia watoka kwa mmoja.
Wote wametoka kwa Mungu. Yeye Yesu alikuja moja kwa moja kwa sababu alikuwa Mungu. Na alikuja Mungu Baba, Mungu Mwana. Sasa kwa sababu ni Mungu Baba, Mungu Mwana, sasa huyo Mungu Mwana na wewe uliyezaliwa kule Baricho, wewe uliyezaliwa kule Likoni, wewe ambao unasema natoka mbali mimi Maragoli, huko huko kwa Maragoli, bado anasema kwamba hataona haya, kwa sababu kama unasema kwamba natoka mbali, huyu naye alitoka mbinguni. Anapaa. Vile unasema kwamba na wazazi wangu, yeye naye anasema kwamba na wazazi wake. Kuna mtu hana mzazi? Yesu naye ana mzazi wake.
Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake,
Sasa kwa ajili hiyo hakuja akasema Mkamba mzima na mimi mtakatifu ambaye natoka mbinguni nitajitaje mimi na huyu ni wamoja. Hakusema, akasema hataona haya. Mtu akiwa hana haya inamaanisha kwamba anaweza kukukiri mahali popote, sababu hana haya, haogopi. Bwana Yesu asifiwe. Haoni haya. Kule ulikotoka na yeye naye na mahali alikotoka. Pale wewe ulipotoka, yeye naye na mahali alipotoka. Lakini kwa sababu mumechanganyikana kwa sababu ya mission, na hiyo mission ndio ile ilimleta, haoni haya. Aha.
akisema, nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, katikati ya kanisa nitakuimbia sifa.
Bwana asifiwe. So Jesus is our brother. Mwambie mwenzako Jesus is our brother. Unasikia? Jesus is your brother. Jesus is your brother. Jesus is your brother. Then God is your father. Ukitambua hiyo, hutakopa kopa, kwa sababu wenye kukopa tulisema ni watu wa Mungu. Watu wa Mungu wanakopa kopa. Shida nyingi, wanauza chumvi, wanauza fagio, sababu ni watu wa Mungu. Lakini wana wanafanya kuchukua. Ha? Bwana asifiwe. Yaani ni ule embe mpaka jioni utakula nyama ikiwa yanaanguka yenyewe, kwa sababu ni kweli. Ha? Kama maembe yanaanguka yenyewe, mbona ulifuate juu? Ala kumwizi. Ndio Yesu akasema waliotangulia wote ni wezi, kwa sababu walimtangulia na madirishani kupita kurukaruka. Lakini Yesu anasema tazama ni mlango nabisha, atakayenifungulia nitakuja, nitakaa pamoja naye kwa meza muongee. Huku watu wanataka kupanda juu waangalie kina Zakayo, wanapanda juu afu kumwangalia. Lakini wenye wanamfahamu kama brother anawafuata, wanakaa pamoja. Bwana asifiwe. Ulimtambuaje huyu Kristo? Ulimtambuaje?
Kuna nyumba chache sana Kristo aliingia kwao, na zingine zote hakuingia. Kuna mtu alimwambia nifuate. Mmoja alimwambia nataka nikufuate. Alipomwambia nataka kukufuata, akasema mbweha wana mahali, kwa hivyo huwezi kunifuata. Nusu si nusu dakika hapo hapo ndani kuna mwingine hapo akamfuata. Yaani huku yule amesema anataka kunifuata, nakwambia mbweha na ndege wana mahali. Natoka hapo nasema nifuate. Huyu anamwambia nifuate. Huyu sasa anasema babangu amekufa, siwezi kukufuata. Anaambia babako wafu wazikane wao kwa wao. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri ujue ya kwamba kile Mungu anatafuta kwa maisha yako kiko tofauti na kile unatafuta. Kile Yesu anatafuta kwa maisha yako kiko tofauti na kile unatafuta. Alipofika Samaria akaona yule mama Msamaria kwa kisima. Wakapiga stori, wakaelezana, na akamwambia kwamba tazama, nikikunywa haya maji ama ukikunywa haya maji yangu hutaona kiu tena. Hutaona kiu tena. Akamwambia hayo maji ambayo unaniambia kwamba nikiyakunywa sitaona kiu tena, utachotaje wewe na kisima ni kirefu? Nasikia? Yesu akamwambia, laiti ungejua yule anazungumza, ile the gift, ile karama ambayo iko ndani ya mwenye anakuzungumzia, ungekuwa umekunywa haraka ya maji. Akamuuliza, kwani huyu ndio yule ambaye tulisikia kwamba atakuja? Tulielezewa na baba zetu, kwa sababu sisi tulikuwa tunaabudu katika milima ile. Yesu akasema kwamba nyinyi mnaabudu msichokijua. Mnaabudu msichokijua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tumjue ama tumjue, tujue. Kuabudu si kusifu tu, ni ujue yule anakusukuma kuabudu ni nani. Si sifa. Kila mtu anaweza kusifu. Bwana Yesu asifiwe. So walipokuwa akiongea hivyo, akamwambia sasa, ile bustani ya kwanza ilikuwa inamfanya Mungu kushuka Eden kukaa na Adam. Hiyo bustani hiyo, ule mvuto wa kwanza wa Adam aliyekuwa unamfanya Mungu anashuka, huo mvuto huo sasa Yesu akarudisha. Akasema sasa wanaomwabudu Baba wanamwabudu katika roho na kweli, na yeye watafuta. Bana wewe uende kwa hiyo milima, tazama saa ipo kwamba wale waabuduo halisi watamwabudu katika roho na kweli, na huyo Baba anawatafuta. Kwa hivyo badala ustruggle 50 years ukiwa katika roho na kweli, yeye Mungu mwenyewe ndiye anakutafuta, na akishakutafuta unamwelezea kile unataka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati watu wanachukua 7 days kumuuliza Bwana, sasa tuendeje? Ambaye anamjua Mungu kama babake amepewa option ya kuandika kile anataka, halafu ampatie Mungu for approval. Nasikia? Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri vitu vile tofauti sana. Uombe mpaka uchoke. Na mwenzako anataka kile anataka. 1 2 3 4 5. Dear Father, forwarded for approval. Naye anasema approved, but subject to obedience. Anaambiwa no, well noted daddy. Watu wa Mungu wanasema ana majini siku hizi, maana anapata vitu ovyo ovyo. Forwarded for approval. Mwambie mwenzako forwarded for approval. Line moja tu. Line moja tu. Forwarded for your approval. Line moja tu. Mwenzako anachukua 7 days. Anafunga mpaka anapata vidonda vya tumbo. Kisha mambo haifanyiki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unataka kitu kwa mtu mlionana hata kama ni mwaka 2000, lakini sasa unakitaka kwa simu, na kutaka kitu kwa mtu ambaye hamjaonana, lakini uko na namba yake na uko na namba yake, lakini hamjaonana, ni wapi unaona utakuwa na urahisi zaidi hata kama mtakosa yote? Ni wapi unaona kuna urahisi? Mnaongea kwa simu kwa mtu ambaye mlishaonana mpaka mkakula lunch pamoja mkazungumza. Sasa unampiga simu unataka kitu, na kupiga simu kwa mtu ambaye ni namba tu ulifanya kupewa, lakini humjui ako namna gani, hujui ni mrefu, mfupi, ni ana kitambi, amekonda, hujui. Sasa katika kutaka kitu kwa watu hao wawili, ni nani unaona kwamba ana advantage? Yule ulionana naye, si ndio? Sasa kama unaabudu Mungu uliyemuona ni tofauti na kuja kanisani na hujui. Unafanya kutabiriwa tabiriwa tuna manabii wa kike ambao hata hawajasoma. Unapewa chumvi na Mungu akusaidie. Vinabii vya kike mtaani vimejaa. Havina kazi, vilifukuza mabwana zao. Havina kazi. Na vikuwa hata talanta. Nasikia? Wanaanza kusengenya mwanzo ndio akupe chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kuna mmoja pale nini pale. Ukipita Mariakani. Ana nyumba kubwa, nyumba kubwa hivi. Sasa hiyo nyumba kuna the first room ni reception. Amejipanga. The first room ni reception. Second ameandika Hall of Holies. Alafu nyingine ni service room. Yego. Na huduma hii ni ya wanawake. Wanawake ndio wana shida nyingi kwenda huko. Sasa yeye anafanya kazi na chumvi. Sasa ukifika unatoa nguo zako zote, akutie chumvi mpaka mwisho shingo. Akupake mpaka mwisho, upakwe mpaka mwisho shingo. Sasa ukifika hapa, ati mwanangu mmoja alikuwa anatoa ushuhuda anasema kwamba alipopakwa akasikia wengine akasikia kuwashwa akalia. Alipolia akaambiwa hiyo ndio nini shida yako inakuwa resolved. Yaani kwani wewe hata kama hukusoma hujui chumvi ikipata kidonda inawasha? Kwani hujui? Sasa anafumba macho na sehemu ambayo imeingia chumvi inawasha. Sasa anamwambia kwamba hivyo unavyosikia ndio mapepo yanaanza kwenda, yameanza kusense. Yasha sense. Yasha sense. Yaani watu wana shida wewe. Mshukuru Mungu. Wewe ungemleta hata huyu mchungaji ukamleta siku moja, ukamwambia baba nakushukuru kwa sababu kuja nipaka chumvi, kuja ni. Yaani watu wanasumbuka. Watu wanasumbuka. Hujafunikwa na kitambara cheupe. Ungeshukuru mchungaji. Ni vile hawatushukuru. Yaani mema hushukuriwi, ukifanya mabaya na kwa siku hizi haoni. Bwana Yesu asifiwe. So nataka my mission ni kama unaongea na simu, ukiambiwa kwamba niite nami nitaitika, iwe yule unamuita ni kweli kabisa ulimuona. Yule uliye unamuita kwa kweli kabisa wewe ulimuona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimemwona mara nyingi. Nimeona mara nyingi. Na kuna situation ambazo hutokea na zikitokea huwa anakuja. Hatumi mtu, anakuja mwenyewe ananielezea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna critical conditions, situation ambayo hii unasema kwamba Mungu nitaibika, but in that situation anakuja mwenyewe ananizungumzia na vile alikuja. Ukiona nafundisha sana kuhusu kuwa mwana, hajakuja Mungu kama Mungu kwangu, huwa anakuja kama baba, huwa anakuja kama baba. Zile mara nimemwona Mungu, Karibu zote amevaa sura ya babangu mimi mzazi. Hizo siku zote. Anavaa sura ya baba na ananielezea. Ananiambia kwamba ninajua unapitia A B C D, lakini niko pamoja na wewe. Na nikisema ni sawa, anageuka, anakuja sasa yule wale walikuwa wamenajiri, anakuja yule boss, anavaa sura hiyo. Sasa akivaa ile sura na ni mzungu, anaongea Kiswahili. Alafu najiuliza kwanza nini kuongea Kiswahili? Sasa nikiuliza kwamba kwanza nini kuongea Kiswahili, ndio naona hivyo ndio huwa anakuja. Anakuja tu kama baba. Vile baba angetokea akaniambia nitasimama na wewe kwa kesi zote. Halafu nikasikia kwamba niko na shwari kwamba atasimama na mimi. Hivyo ndivyo anakuja na anavaa sura ya baba. Kwa nini anavaa sura ya baba? Kwa sababu father means provider. He is my provider. Mahali kuna shida, yeye atatokea na atanisaidia. Bwana awe na tabia kutokea. Kama mimi ningekuwa nimekaa huko, ningesema kwanza hivi leo mtu akuniambia ati Bwana ametokea, anitokee mpaka mimi. Akutokea, utest vile huwa anakujaje. Akikutokea hata once, vile unaomba maombi itaondoka hiyo. Kwa sababu una uhakika. Kuna watu walimuona Yesu na kuna wengine wakasema mpaka niguse na kisha nione. You have that authority to confirm. Nasikia? Tena the Bible inasema kwamba hata roho zote zichunguzwe. Si kila roho inaweza kukwambia kwamba Bwana ananiongelesha ukasema sawa ni natii. Bwana yupi? Mpaka uulize ni Bwana yupi? Ni yule mweusi ama ni yule mweupe? Akiwa ni mweupe mwambie anitokee. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa katika uhitaji wowote, wa kwanza kukufikia ni yule Bwana mweusi. Aje akushawishi. Na atakushawishi, anaweza kutumia watu wengine. Lakini akikuona kufahamu, anakuja yule mwingine, akwambia niko pamoja na wewe. Piga Yesu makofi. Usipomjua huyo, wale watakaomjua hapa kanisani, utaendelea kuwapigia makofi wale kwa sababu wataendelea kufaulu. Lakini naomba ya kwamba kwa sababu leo tumempiga makofi yule, kesho naye akupigia makofi kwa sababu tunamjua yule ambaye ametuita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka tumjue. Ayubu anasema mimi kile najua ni kwamba anayenitetea yu hai na nitamwona kwa haya macho yangu. Hata kama mwili wangu umeharibika, hata kama shetani mwili wangu wote ameuharibu, lakini akija nitamwona kwa sababu namjua. Bwana Yesu asifiwe. Namjua. Ndio Danieli akasema ya kwamba bali wanaomjua Mungu wao watakuwa na ujasiri. Na kama una ujasiri inamaanisha kwamba kuna sehemu ambazo watu wangekusumbua katika maisha yako, lakini kwa sababu ya ujasiri, kila atakayekuja unamwambia najua, nyamazeni. Anajua Mungu wake, anajua Mungu wake, anajua Mungu wake kwamba hachelewi.